Ustazi.
Naam. Ah, Habib. Karibu.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Karibu, maana ni muda wa swala au tena na umekuja ndugu yangu.
Da, asante ustazi wangu.
Naam.
Samahani sana ustazi wangu.
Ah, bila samahani.
Kwa yale yote nimekufanyia ustazi wangu, naomba samahani.
Yapi hayo?
Najua ustazi nilikukaba.
Sasa shehe wangu, huu ni muda wa swala. Kama una marefu sana basi fanya hata siku nyingine. Sababu huu ni muda wa swala na swala ikifika muda wake ibidi ukafanye ibada. Basi nakupa kama dakika moja au dakika mbili zungumze ili mimi nikaswali.
Ustazi, nitashukuru sana ustazi kwa msaada wako kunigamia dakika moja.
Sawa.
Ustazi, nimekukosea sana unajua ustazi wangu.
Ah, mimi sioni kama kuna baya ambayo umenifanyia ndugu yangu. Au lipi mimi umenifanyia baya? Hebu niambie.
Ustazi, nilikukaba. Kuomba msamaha ustazi wangu kwa mabaya yote nilokufanyia na watu wengine wote, nikunjuliwe nafsi yangu mbele za Muumba wangu. Nimefanya mambo mengi mabaya ustazi.
Sawa. Mimi nashukuru na imani kwamba umetafakari. Sasa sijajua kwamba umeamua mwenyewe au kuna mtu amekaa chini amekushauri.
Mungu ndio alioniongoza.
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kilikuwa siri kwenye maisha yangu ambacho sikutaka kukwambia kwa haraka mpaka nikuoe, lakini leo nimeamua nakwambia. Mie unavyoniona mwenzio na Doto Magari, baba mmoja mama mmoja. Na kitu kingine nitakachokwambia najua kitastua moyo wako pale utakapokuwa unajua kwamba mimi na Mo Dewji tuna udugu. Mo Dewji yule kazaliwa upande wa mama yangu Nyangemba. Na hata nikijaribu kusema kwamba bana mjomba, wewe mimi nataka leo Simba hapo icheze na kanzu tupu, yani nusu kanzu kama Masuni, waingie uwanjani namba 1 mpaka namba 12, wanaweza wakaingia. Ah, kumbe wachezaji wa 11 upande mmoja. Namba 1 mpaka 10, 11 sijui, watajua wenyewe wachezaji basi nichanganye. Ushanielewa eh? Nikimwambia hivyo mjomba ananielewa. Sasa wewe ukiolewa na mimi utakuwa mpata faida nyingi sana. Lengine mimi sasa hivi nimekuwa mcha Mungu. Nimeacha usela, usela nya, nimeuacha. Sivuti bange mimi. Sinywi pombe wala simkoromei mtu ningemwona njiani. Yote kwa sababu yako.
Sawa. Mtanzania safi sana. Naamini umekaa umetafakari kwa kina kuona kwamba ni kweli umenikosea. Mimi kwa hilo nakusifia sana ndugu yangu, hongera sana kwa hilo. Sababu umetafakari kwa kina. Mimi binafsi nimekusamehe. Lakini msamaha huu mimi nimekusamehe, inabidi pia ukae pia chini utafakari, uombe msamaha pia kwa Allah. Na mimi bana maana kusamehe wewe kwamba hata Allah anasema asiyependa kusamehe hata yeye pia atasamehewa kwa Mungu. Kwa mimi kusamehe wewe ni wajibu. Nimekusamehe kwa dhati kabisa. Ondoa shaka juu ya hilo. Sababu yeye ni mwanadamu na tunaambiwa kullu binadamu khataa. Kila mwanadamu yupo kwenye makosa. Kwa hiyo ni vyema mimi kukusamehe wewe.
Nashukuru ustazi wangu.
Vipi simu yangu nayo?
Simu ustazi nilikuwa nishauza.
Ushaiuza. Laini zangu?
Laini rafiki yangu Mkata alizitupa.
Alizitupa.
Na laini alitupa Mkata.
Basi usijali. Mimi yote yalotokea nimekusamehe na mimi naamini Allah atakulipa wewe na mimi pia atanilipa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa sababu ni muda wa swala, nibisa leo tuende tukaswali ili mimi niamini kwa dhati kama kweli wewe umebadilika.
Tashukuru sana ustazi.
Nisubiri kidogo basi. Sasa hiyo kofia ivue. Hiyo ivue, vaa hii hapa, hiyo ivue kwanza. Hiyo ivue, vaa hii hapa, vaa hii. Vaa hii. Mashaallah. Au tupe hii, chukua, utachoma hata moto. Sababu ukitupa hapo baadaye unaweza ukaipitia ukachukua tena hiyo. Ichukue ukatie moto. Sawa eh? Sasa hapo tunaenda kuswali. Alafu upata muda uje pia upate pia na darasa. Hata kujua elimu ya dini, tunafanyaje, tunaswali vipi, Qur'ani pia ujue kusoma kidogo ili pia uwe vizuri salama kabisa.
Nashukuru ustazi wangu.
Mshukuru Allah, sio mimi.
Ashkuruli, Allah anasema ashkuruli liyazdikum wala takfurun. Nishukuruni mimi niwazidishieni la hilo msinikufuru. Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo usijali kwa hilo. Tuondoke msikitini tukaswali.
Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa Mola aliyeumba dunia, tumeshamkosea, yatupasa sie waja kuomba radhi kwa Allah. Imetuada dunia, imetuada,
Nakupenda mwanamke wangu Cheusi Mangala, usitumia Kalolite wala Top Limon. Rangi yako mwenyewe adimu. Haki ya Mungu, wewe utaipata pepo kama mie pepo ninavyojaribu kuisogelea. Nakupenda na uniamini.
Aya, amina rabbil alamin.
imetuada dunia, imetuada.
Pengine jana ndugu yangu ulifikiria mimi nimelewa, lakini mimi jana nilikuwa sijalewa, nilikuwa najua ninachokwambia. Ukweli kabisa, barua ni hapa na mimi nataka kuoa. Na nikwambie tu bwana bosi Kibuyu. Kwanza nikuimbie. PDG Kibuyu, PDG Kibuyu, PDG. Hapo mimi najua kabisa mchango wako kama sio milioni 2 sijui itakuwa milioni 1.5 milioni, kwa sababu nataka hiyo matarumbeta, kigodoro, tokomile, hata tukiweka sport haina shida, ngoma za ndengeleko. Kwenye harusi yangu nataka kufanya. Kwa hiyo nasubiri mchango wako.
Ah, huo mchango wa milioni 2 mchango na kuolea mie sasa.
Yaani sio kama umeniolea mie. Yaani wewe uniambie una shilingi ngapi, lakini mimi nilikuwa naomba kama ungekuwa unaweza unitafutie milioni 2. Kama imekushinda basi wewe tena. Mtu mkubwa wewe, nyumba yenu ina geti.
Oh. Shilingi 1,000.
Da. Da.
Ha? Yaani hiyo ndio nilikuwa nayo ndani shilingi 1,000. Kama balance tena umeniwahi kweli yani. Yaani sasa hivi nilikuwa nataka niende nikachukue kisungula bwana.
Haya, kilichomtoka mtu kimemtoka, lakini sio kwa wewe. Mimi nategemea wewe ndio utakuwa kipaumbele kwenye hili, lakini sijategemea hili. Sawa, lete kilichotoka mtu kimemtoka. Lete wewe buku. Iko hiyo hiyo iliyopatikana eh.
Ah, nisubiri na mlango nafunga kwanza. Maana vijana nyinyi.
Kuna cha upedeshea wala nini? Mungu mmoja. Buku ndio kuifanya nini? Kuchukua maji baridi saa hizi kuza nati au.
Basi sawa, unaweza kukaenda. Ila tarehe hujaandika bwana kwenye barua hiyo.
Tutaelekezana tarehe siku gani. Alafu haina haja sana kama utakuja au hujakuja sawa. Sawa, litapita tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Sio paka uje kwa sababu chakula chake kitakuwa kidogo sana. Kutokana na michango yenu eh.
Oh. Basi sawa.
Lana, lana.
Kikubwa nimekuja hapa usinikasirikie kwa sababu ya kuku. Hakuna kitu kibaya. Hata maandiko yameandika kumnunia binadamu mwenzio eti kisa kuku. Na hapo ndo sina uwezo wa kutaga. Haya, ningekuwa naweza kutaga, singekuwa nalilia mayai kila siku asubuhi wewe. Umenifanyia ushenga na kweli nimefanikiwa, lakini kitu ambacho ukijui, ule ni mchongo. Na sio kama nina makusudio ya kuoa mie, sina lengo la kuoa. Ule ni mchongo ambao mimi ule mchongo niliupanga mie na mama yake yule akufikia. Ananiambia, oh, wewe mharibie maisha, ajifanye kama anataka kumuoa, lakini mwisho wa siku utamharibia hivi na vile na nini na nini. Lakini kila ninajaribu kulifanya, naona kama tunaelekea mule mule. Naona badala ya mchongo umekuwa mchongoma. Naona kabisa yani munaelekea kuoa, kwa sababu nikiwaomba tu michango anatoa michango. Kule kwao wenyewe wamelizika kabisa. Sasa kila ninapojaribu kuchunguza nasema jamani, nisije nikaenda nikaoa kweli yule mwanamke wakati sio mwanamke wa vitu vyangu. Yaani sio mwanamke ambaye mimi nishamwekaga katika ndoto zangu. Mwanamke sura yake kama kisigino cha Nyangemba, kina magaga, sura miaka hiyo. Akasema jamani, nampeleka wapi huyu? Masela wangu wenyewe wakija kujua demu wake yule pale mweusi Cheusi Mangala, wataanza kunisema tu na mimi sina akili. Kwa hiyo niko hapa Swaiba, nimekuja kukuomba msaada wa mawazo.
Ehe, Mtanzania. Da, nilikuwa nakuja kwako huko huko. Vipi unaenda wapi?
Salamu alaykum.
Alaikum salam. Kuna issue mwanangu?
Rafiki yangu, mimi ishu hizo nishaachana nazo. Sio yule Mtanzania unamtegemea. Mimi sasa hivi ni mcha Mungu.
Mtanzania, unajua unanichanganya. Umeachana na nini?
Mambo ya ishu nishaachana naye, maana mambo hayo hayafai kabisa katika dunia.
Mimi sitaki kumuoa kweli. Ila tulikuwa tunacheza ule mchezo na mama yako kufikia kuna hela tulikubaliana atanigea. Lakini sina lengo la kumuoa kweli. Naomba unipe mawazo. Na wala usio unawaza masuala ya kuku. Nipe mawazo rafiki yangu. Nafanyaje ikiwa barua ishakwenda, watu wameshatoa michango yao. Na mimi sitaki kuoa.
Kweli?
Eh.
Uko serious?
Si niko hapa kwenu jamani, nimekuja nimekuomba tuongee.
Kiingereza hicho. Elimu kwanza.
Ah, muongee Kiingereza kumbe. Maana yake ndo nini hapo hiyo serious?
Manake uko makini?
Niko makini, ninachokwambia ndio iko iko.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hata mimi ile barua mimi sikuandika mimi.
Eh? Barua kumbe ulikuwa hujaandika wewe. Sasa kuku unamtaka wa nini sasa? Ulikuwa unataka kuku kwa nini?
Si umeniahidi?
Nimekuahidi vipi wakati kuku anatakiwa apewe mtu aliandika barua? Wewe umeandika barua?
Nimekula futari yake. Mimi nakushauri oa.
Sio.
Oa.
Nimesema hivi sitaki kuoa. Ndio maana nimekufuata wewe mshenga. Wewe mshenga ulikuwa mshenga fake, yani ulikuwa kama mshenga fake. Ila mwanzoni sikutaka kukwambia. Ila nimekwambia kwa mdomo wangu, mimi na akili zangu timamu. Sitaki kuoa mwanamke mbaya, sura kama kanda mbili za guest. Simtaki. Unajua kanda mbili za guest zinakuwa vi huku nyuma zisipotee. Ukitoka nazo sikaweza kwetu rudisha pale. Ndio sura yake kama vile. Ya ndala za guest.
Sasa wewe ulivyokuja na mimi ile 10,000 yako nitie katika barua, sikukwambia nitoe buku, ukakataa. Kumbe upo kwenye mchongo.
Sijakwambia kitu. Ule mchongo wenyewe ulikuwa sio hela kubwa wala nini. Nilipewa 75,000, wewe ungekula nini pale? 75 tu nimekula.
Na hizi hela zilizokusanya kusanya za malaia zilizochukua chukua.
Sasa hiyo haikuhusu kwa sababu mchango ule umenichangia mimi. Mimi ndo nitaongea na raia mwenyewe. Tumalize kwanza hili kaka. Nipe ushauri. Au raia nitaongea nao mimi. Nipe ushauri nafanyaje?
Oa.
Mwanangu wewe mbona mchedu mchedu wewe ndugu yangu wewe.
Wege. Ujanja wako waletea wao ndugu zako hata nyekundu.
Nimeamua kurudi kwa Mungu wangu. Wewe rafiki yangu, ishu hizo mimi sina na nakuomba usinipotezee swamu yangu. Naondoka kuswali.
Mtanzania una maajabu wewe. Umbavu. Yaani ulinishawishi sasa hivi kwa Mungu. Nitakuona kulishobokea hela zangu wewe. Yaani usinidandie kabisa pesa zangu. Uko msikitini hiyo sadaka utajua pa kuitoa.
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako